Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaona kuna njaa, alafu hiyo njaa sio tu njaa mwaka mmoja, njaa ya miaka 3 mfululizo, mwaka kwa mwaka. Akaona kwamba there is something wrong, kwa sababu Mungu alisha declare blessing kwenye kitabu cha Deuteronomy. Akasema nitabariki kazi za mikono yenu, nitabariki mashambani, nitabariki mijini, nitabariki mtokapo, nitabariki mwingiapo. But suddenly anaona kuna njaa ndani ya miaka 3 mfululizo. Alafu suddenly haelewi ambacho kinatokea. Alipoutafuta uso wa Mungu, maana yake alipotafuta kusikia kitu ambacho Mungu anasema kwa habari ya jambo ambalo alikuwa analipitia. Maana yake alikuwa anatafuta reason ya kwa nini wanapita sehemu ambayo wanapita. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza ya kutafuta uso wa Mungu tunasema ni pale ambapo tunakuwa tunapita kwenye mazingira machafu, or we are out of the instruction of God, au tumefanya jambo ambalo kikiuhalisia halimpendezi Mungu. Na Mungu anapouondoa mkono wake kwetu, tunasema uso wa Mungu haupo pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano tunashangaa labda umeingia first year ukapiga A zote. Bwana Yesu asifiwe. Ukapiga ile semester ya kwanza A zote, semester ya pili ukapiga C zote. Lazima utafute uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima useme kwamba there is something wrong. Haiwezekani. Hata wenyewe sisi kama ni wapendwa lazima tushtuke. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni shift kubwa sana. Hata kwa tunasema hiyo ni nini? Hiyo fluctuation ni kubwa sana. Kutoka A zote mpaka C zote, something is wrong. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe mwenyewe utashtuka sema inawezekana nimemtendea Mungu kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapotafuta uso wa Mungu kwa namna hiyo, we look for the face of God from the negative perspective. Tunapokutana na mambo ambayo ni negative, kwa sababu tunategemea kwamba mkono wa Mungu unapokuwa pamoja nasi, ni kweli tutakuwa tunapitia vipindi tofauti tofauti, vibaya na vizuri, lakini kuna jinsi ambavyo tunafasiri majira yetu, tunajua kabisa hapa uso wa Mungu haupo pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Tunatafuta uso wa Mungu kwenye toba. Sehemu ya kwanza ya kujua kwamba tunatafuta uso wa Mungu is when you are repenting. Inawezekana you are here right now na ndani yako umebeba guilt kwa sababu unajua ulipokuwa na unajua ulipo. Kwa hiyo unasema Mungu umeniacha. Ni kweli kwa sababu unajua mazingira uliyopitia. Ulikuwa kwenye mazingira positive, alafu ghafla umekuja kwenye mazingira ambayo ni nini? Ni negative. Kwa hiyo unasema uso wa Mungu haupo pamoja nami. I have to look for the face of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It depends on where you are passing through. Inategemea unapita sehemu gani. Lakini wewe ni shahidi wa maisha yako. Where you are passing, sehemu gani unapita, wapi ulikuwepo na wapi upo. Jinsi gani moyo wako unaumia kwa kule ulipokuwepo, au jinsi gani moyo wako unafurahia kwa sehemu ambayo upo. Kama moyo wako unafurahia, maana yake hata ukija maombi yako ni tofauti. Bwana, ninashukuru kwa kuwa pamoja nami. Lakini kama moyo wako unaumia, ukija ikipigwa tu kodi ya kinanda, kuna muda unalia sio kwa sababu ni Roho Mtakatifu, unalia kwa sababu there is pain in your heart kutokana na sehemu ambayo umepita. But I've come to declare to you kwamba there is a chance for you to turn back to God. Bwana Yesu asifiwe. That's why we are seeking the face of God. Sio kwa ajili yetu tu, lakini nitapokuwa naendelea kufundisha, we shall cause a change, we shall cause an awakening katika chuo, kama ukielewa jinsi gani uso wa Mungu unafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu ya wokovu yanakuwaga na nguvu sana mwanzoni, kwa sababu there is power provided in you without measure. The Spirit of God is given to you without measure. Imeachiliwa kwako without measure. But how do you use that power? How do you utilize it? Naye Bwana akawapa alichomtaka, lakini akawakondesha roho zao. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye pati ya toba au kwenye pati ya repentance, akati unautafuta uso wa Mungu kwa sababu ya kuondokewa na Mungu, kwa sababu ya kukosa kufanya instruction au kufanya dhambi ambayo inakutoa nje ya direction ya Mungu, Mungu ataachilia instruction nyingine ambayo itakujulisha kwamba kosa lilikuwa sehemu fulani. That is repentance. Bwana Yesu asifiwe. There is no repentance without the given information. Unapokuja kutubu, Bwana Yesu asifiwe. Ukisema Bwana naomba unisamehe, Mungu alishakusamehe hata kabla hujaomba huo msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kinachokuweka hapo ni kwa sababu haujajua how the knowledge ya msamaha wa Mungu inaweza ikaachiliwa kwako ili ukubali kwamba umesamehewa. Ndio maana watu wanabaki kwenye guilt na shetani anatuzungusha hapo kama tairi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya toba sio toba. Amen. Lakini maombi ya toba yanakusaidia kuconfess what you see inside.
Lakini toba ni kureceive information ambayo ita change mind yako kwa habari ya swala ulilokuwa unalipitia. That's why hata Yohana alipokuwa anahubiri kwa habari ya ufalme wa mbinguni akasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu anapokuja wanasema ufalme uko wapi? Anasema hautakuja kutoka kule wala kule, maana ufalme upo ndani yenu. Maana yake Yohana kumbe alivyokuwa anaongea, alikuwa anaongea kwa habari ya kitu ambacho kipo ndani. Sasa kwa nini sikioni ambacho kipo ndani yangu? You have to change your mind. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutakapokuwa tunaongea na kutafuta uso wa Mungu in the 3 days from tomorrow, nitaanza kufundisha a very important part. Leo nataka nipitie part ya repentance ili kesho kila mtu awe free minded. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiondoke na mzigo. Unapokuja kanisani uruhusiwi kuondoka na mzigo, ni marufuku. Bwana Yesu asifiwe. Usimsaidie Yesu jamani kubeba mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Usifanyaje? Usimsaidie Yesu kutatua matatizo. Weka matatizo mikononi mwa Yesu, atatatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. That is one part. Daudi alipoona kuna njaa miaka mitatu mfululizo akasema there is something wrong here and have to look for the face of God, kwa sababu identification mojawapo ambayo inatuonyesha kwamba uso wa Mungu upo pamoja nasi ni hili swala. Uso wako usipokwenda pamoja nasi usitutoe hapa. Mungu, kwa nini uso wako ulitaka usiende pamoja nao? Anasema tutavua mapambo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Watu walikuwa wameshika mapambo, kwa hiyo uso wa Mungu ukawa umejitoa kwao. Sasa sio kwa sababu Mungu anaondokaga. Mungu yupo, huwa haondoki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisema Mungu ameniacha, hajakuachaga. Ila akili yako inatakiwa ifundishwe kuona kwamba hajakuacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi kukuacha. Piga ua. Nitakuwa na ninyi mpaka mwisho wa dahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umefanya sijui nini, unasema yani hili swala ni kubwa sana. Ndio ni kubwa na ni kweli kabisa, you have to feel the guilt that you are feeling. But when you understand the grace of God to be with you, the guilt will go away. Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta uso wa Mungu. Your mind is the place where we can create the true and the genuine face of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika eneo la toba la kugundua kwamba God is not with me because I have done something wrong, it is one part of it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eneo la pili nitaliongelea kesho. Lakini leo nataka nisisitize hapo ya kwamba uso wa Mungu unakuwa pia unakuwa displayed kwetu because of the events ambazo zinaweza zikatokea kwenye maisha yetu. You can understand. Japokuwa kwa mfano kwa swala la Ayubu unahitaji sikio kusikia kwa habari kutoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wakati Ayubu anapigwa na kupigwa, uso wa Mungu haukuwa kinyume chake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Which means not every negative action in your life ina describe kwamba uso wa Mungu umekuondokea. Mengine yanakupa misuli ya imani. Haleluya. Na hayo hata ukiomba ukasema Bwana naomba liondoke, haliondoki kwa sababu limekuja, kwa sababu linataka liongeze msuli kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. But as the children of God, kama watoto wa Mungu, we need a lot to understand the concept of understanding the face of our Father who is God. Mungu anasema hakuna mtu ambaye atauona uso wangu akaishi. Sasa katika clarification ambayo ninaionyesha hapa ni sio clarification ya growth. Na ndio maana unaweza kusema nimemuona Bwana, nimeona uso wa Bwana kwenye masomo yangu. Sio kwa sababu umemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That is the part of revelation of God in your life. Lakini ya kumuona Mungu uso kwa uso tunaanza nayo kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inaongea sana katika kwa habari za ulimwengu ujao. Anasema hivi, nao watamuona uso kwa. It is a prophetic time for the people to understand how they are going to see the face of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. That is what we are groaning inside. Biblia inasema viumbe vyote vinaugua vikitazamia kufunuliwa kwa wana wa Mungu. The sons of God looks like God. They are exactly everything like God. Yani kila kitu ukiwaona ni sawa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basically anachoongea anasema dunia yote, viumbe vyote vina groan kwa sababu kuna watu wanatakiwa wauone uso wa Mungu, wanasubiriwa wafunuliwe. And that is person, those person ni wewe na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. But are you trained enough to see the face of God? Kama mchawi tu akija chumbani kwako unakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alisema unataka kusikia sauti ya Mungu. Unasema Mungu jifunue kwangu.
Alafu na roho ya uoga. Ukipanda tu gari, kama unaendesha gari, ukimwona tu traffic unatetemeka. Alafu wewe unataka umuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Testi tu, ukienda kwenye testi unatetemeka. Je, Mungu akija akijifunua itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ina sound like it is fun, it is not funny. Bwana Yesu asifiwe. It is real. Mchawi akitoka pale, akatokea pale kwenye kona, tutasikia mambo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajua kwamba watu wengine wana mbio hapa ndani. Wengine walikuwa hujawahi kuwaona kabisa, wanatembea kwa malingo, lakini utajua kwamba anaweza akaruka hapa gorofani na akashuka chini bila kuumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ameona ambacho kinatisha. Our God is more fearful than anything. Nilienda siku moja sehemu nilikuwa nafundisha kati hapo Dodoma. Nikasema our God is more beautiful than heaven and he is more fearful than hell. If you believe in God of heaven, you have not understood the beauty of God. And if you fear God because of hell, you have not understood how God is fearful. If heaven is beautiful, then the beautifier is God. Because God created the heaven and the earth. He created everything. So if unamwamini Yesu Kristo, it is a failure. Tunahitaji ku crack mind. Our relationship with God is very much independent. Na uzuri wa mbingu wala ubaya wa jehanamu. It is a personal relationship. God is more beautiful than heaven and is more fearful than hell. Kama unafikiri unaogopa kuzimu, unaogopa pepo kuliko Mungu, you have not known the God that you know. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Am I changing the mind of a person here? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hebu usiache kitu chochote kidetermine your relationship with God. Ukisema nyie mnamwabudu Mungu kwa sababu mnaogopa moto. No, it is a lie. Hatumwabudu Mungu kwa sababu tunaogopa moto. Wala hatumtafuti Mungu kwa sababu mbingu ni nzuri kuliko Mungu. God is the beautifier of heaven. If heaven is beautiful, then the beautifier must be beautiful than the place that is beautiful. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haiwezekani mbegu ya mchicha ikazaa karanga. Bwana asifiwe. So if we think that heaven is beautiful, God is more beautiful. So we can enjoy the revelation of God more than we can enjoy heaven. If you are so much determined to go to heaven than understanding the revelation of God, you're on the wrong track. That's why God must be revealed in you. It is so beautiful, it's so wonderful to get the revelation of God. It is more powerful to know God than defeating demons, because demons also bow down and say that we believe in God.